Tukio hilo limetokea majira ya saa 12 asubuhi katika mtaa Jeshini, kata Maguvani, halmashauri ya mji wa Makambako mkoani Njombe, ambapo wakazi wanaoishi mtaa mmoja na marehemu wameelezea kusikia milio ya risasi majira ya saa 12 asubuhi, na walipokimbilia walikuta mwili wa marehemu chumbani kwake, huku mtuhumiwa akiwa amekimbilia kusikojulikana.
Ilikuwa muda wa saa 12 asubuhi, tulisikia kishindo kikilia. Baba akasema hii ni bunduki hii. Baada ya kufungua pazia la dirisha la chumbani, nikamwona binti anakimbia akiwa na silaha.
Mimi nikaenda kwenye tukio kule, nikakuta tayari mwili uko pale, wanaupandisha kwenye gari, kaonekana amepigwa risasi mbili. Sasa katika ile kupigwa kulikuwa kuna mdogo wake wa yule binti marehemu, unaona, ndio yule binti marehemu akaanza kufanya nini? Kukurupushana na yule askari wa polisi.
Mashuhuda wa tukio hilo wamesema chanzo cha kutokea kwa mauaji hayo hakijafahamika, ingawa wanahusisha na wivu wa mapenzi, huku mtendaji wa mtaa huo Afra Mbunju akieleza namna alivyopokea taarifa ya tukio hilo.
Kwa sababu nimemuuliza huyu mdogo wake, anasema kwamba ni mume wake, na maana kwamba anasema kwamba ameshatoa mahari. Yeye ni mwenyeji wa Mwanza, Msukuma.
Chanzo kabisa ambacho kinazungumziwa na watu wengi ambao walikuwa eneo lile ni kwamba kuhusiana na mapenzi. Ila sidhani kama kuna mtu ambaye ana taarifa kamili juu ya hilo. Kama unakuja kwenye matukio kama kila mtu aongee habari yake kwamba kumetokea hivi na hivi, kila mtu anakuwa taarifa tofauti tofauti.
Mganga mfawidhi wa hospitali ya mji wa Makambako Dr. Kesha Mgunda amethibitisha kupokea mwili wa marehemu Neema Masanja.
Mnamo kama saa 2:30 nilipokea mwili wa marehemu aitwaye Neema Masanja, miaka 25, ni mkazi wa hapa pa Makambako. Yeye ni mfanyakazi wa Jeshi la Wananchi Tanzania.
Naye kamanda wa polisi mkoa wa Njombe Pudensiana Protas amebainisha kuwa wanaendelea na msako ili kumkamata mtuhumiwa na kumfikisha katika vyombo vya sheria.
Jeshi la Polisi mkoani Njombe linaendelea na msako mkali wa kumsaka askari namba H2299 PC Zakayo Doto ambaye inasadikiwa amemuua Neema Nyerere Masanja. Mauaji hayo yalitokea katika mtaa wa Jeshini katika wilaya ya kipolisi Makambako leo tarehe 27 mwezi wa 12 mwaka huu majira ya saa 12 na dakika 20 asubuhi.
Nikiripoti kutoka mkoani Njombe, mimi ni Tatu Abdallah wa TBC.